Acha niwajuze, unajua katika haya maisha wakati mwingine mambo yanaweza yakaenda kasi sana na watu wasikuelewe una shida gani. Wacha nikuambie chanzo kilichonipelekea nikawa Cat Lady. Hey, wewe nikikwambia we mwenyewe utachanganyikiwa. Nilipata pesa, a lot of money. Nikasema sasa Cat Lady nifanye nini? Nikaona sasa niingia katika biashara ya kilimo, nikaingia na miguu na mikono. Kilichonipata Cat Lady, hey. Nikalima matikiti. Tikiti unalijua lilivyo kubwa, lakini ya kwangu nilishangaa yanatoka kama vibuyu, na nilikuwa namwagilia maji kila wakati, yaani tikiti eka 3. Hey, nilipata tikiti hata eka 1 sijui kama ilifika. Hey, ha. Nikalitizama lile tikiti nikasema nini tena hii? Nikashangaa akili zinaruka na pesa nimeshamaliza eh? Nikasema Cat Lady, nimekuja kuwaje jamani, ama sina mkono wa kilimo? Mbona wenzangu wanapiga mahesabu kwenye daftari, ukilima matikiti mingapi unapata shilingi ngapi? Mbona mimi Cat Lady mambo yamekuwa ya tofauti jamani wewe. Ndo kilichonipelekea kuwa Cat Lady. Lakini sio hicho tu, yapo mambo mengi. Endelea kukaa na mimi, nitaendelea kukujuza. Nilikuwa nikiona tikiti nisikufiche, yaani vipele vinaniota, utasema yani nimepatwa na baridi kali kwa sababu ya msisimko wa jinsi ambavyo tikiti lilivyonifanya. Yaani Cat Lady, nilichanganyikiwa, na ndio maana unaniona Cat Lady wa sasa.
Chris, nataka unieleze, wewe umesimamia msimamo gani? Sio mimi nakaa nazunguka naonekana kituko, kumbe wewe una kazi ya kupita huko. Huyo Ruthi kila siku unamuongelea hapa ndani. Mimi nimeshakwambia kama mke wako wa ndoa halali kabisa, sitaki kumwona huyo mtoto. Ananikumbusha machungu, ananikumbusha nikumbuke zinaa ambazo mlifanya wewe na yule binti. Sikiliza nikuambie, Chris, mimi sitaki kugombana na wewe mume wangu. Unajua namna gani ambavyo tumeishi miaka yote hiyo kwa amani. Lakini kwa nini unataka kuvunja amani ya hii familia? Kwa nini unamng'ang'ania huyo binti? Ana kitu gani? Mimi sijakupa kitu gani? Unajua Maua anajitahidi sana kukuweka mume wangu karibu na mimi. Najitahidi sana kukubeba baba. Najitahidi sana kukupatia mapenzi yaliyo ya kiwango cha juu. Kwa nini unataka kunikaraisha moyo? Unajua wakati mwingine najiuliza Maua, labda kuna sehemu nilikosea na sioni hiyo sehemu ambayo nimekosea. Chris, ni nini shida?
Maua, mke wangu, ni kweli hayo yote ambayo unayasema ni kweli, ni sawa, lakini mama, mimi namtaka mtoto wangu, damu yangu, ile ni damu yangu kama walivyo hawa watoto wangu wengine. Na amwachaje sasa kule? Yawezekana mama yake amemlisha sumu kwamba mimi ni baba mbaya, lakini mimi sio baba mbaya. Mimi napenda wanangu, nawapenda sana. Mama yake simtaki kwa sababu mimi nina mke halali wa ndoa. Ni kweli nilifanya makosa kulala na yule binti, ni kweli kabisa. Lakini mke wangu, mbona ni mambo ya zamani yalishapita kitambo? Mbona unakumbushia vitu ambavyo vilishapita kitambo? Nini ambacho kinakufanya usijiamini mke wangu? Mbona upendo wangu wote mimi Chris nimekupatia mke wangu? Hebu nisikilize mama, sikiliza kilio changu. Mimi namtaka mtoto wangu, namtaka Ruthi wangu. Nataka aje aishi na ndugu zake wajuane.
Chris, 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 usinitafute balaa. Balaa unalolitafuta Chris, utashindwa kulibeba. Waje achanganyike wapi? Na kina nani? Nani kasema? Na watoto wangu. Yaani huyo mtoto ambaye sijui nikwambie kitu gani Chris uweze kunielewa. Nadhani haunielewi maneno ambayo namaanisha. Siwezi kumruhusu huyo mtoto akaja katika nyumba yangu hata siku moja. Labda kama kuna nyumba nyingine ambayo utajenga mkakutanie huko, lakini sio hapa ndani ya nyumba yangu. Ina maana nikimleta hicho kitakataka hapa ndani asidi ndani ya nyumba yangu, nimekaribisha zinaa ndani ya nyumba yangu. Ndiyo Chris, nielewe na unisikie vizuri haya maneno ninayokuambia na ya kuingia akilini, kwa sababu sitokaa nirudie. Maua nimeshakataa, na unatakiwa uelewe, mtu akikataa, yule sio mtoto wangu. Sikumbeba katika tumbo langu, nilibeba watoto wawili tu. Kwa hiyo Chris, usinitafute balaa la kunitafuta.
Maua, naona unanipanda kichwani. Mimi ndo baba wa familia, full stop, na hakuna mwingine wa kunipangia maisha. Umesikia Maua? Sio una kazi ya kung'aka tu, unang'aka tu kama king'ora cha hospitali. Sasa mimi ndo ambaye nitakayeamua. Sikutaka kugombana na wewe, nilitaka tulimaliza ili kwa amani, lakini naona sasa mambo yamekuwa ni magumu kuliko maelezo. Maua, unataka nifanye nini? Unataka nikubebe katika mgongo upi? Eh? Mbona mwanamke ufadhiliki wewe? Mbona mimi nimekuwa nikikupenda? Kwani nimekuambia naoa mara ya pili? Maua, nimesema namtaka mtoto wangu, lakini sio ndoa mara ya pili. Wacha niende kazini, alafu mimi mwenyewe ndo ambaye nitaamua ni nini cha kufanya, sio unanipeleka tu mpute mpute. Siko namna hiyo. Mimi ni baba wa familia, ni kichwa cha familia.
Bosi, mbona umenikumbatia? Bosi, habari ya kwako? Nyumbani kwako ni salama? Huko ulikotoka ni salama bosi? Hapa ni salama kabisa. Sijaelewa, mbona umenikumbatia? Manake sio kawaida yetu sisi kuweza kukumbatiana. Na mimi na bosi kuna mipaka lazima iwepo. Bosi, samahani kwa kushtuka, lakini ni kitu ambacho sijakizoea mimi Tami.
Tami mama, ni kitu cha kawaida. Wacha nikwambie, jana wakati nimelala nilikuota. Tami, niliota huko katika kifua changu. Niliota mama umekubali yale maombi yangu. Tami, nisikilize basi. Mimi nakupenda Tami, nakupenda kwa moyo mmoja kabisa. Tami, kwa nini usinisikie? Tukaanza familia yetu pamoja, mimi na wewe. Unafurahi kabisa Sebastian, kila siku nakuja hapa, nakuja nazungumza na kuomba. Tami, ama mimi sio handsome boy kama wanaume wengine? Ama mimi sibebi vyuma kama wanaume wengine? Tami, mama, naomba unisikilize. Hebu nisikilize mama. Eh? Mimi na wewe tutafika mbali kwa sababu Tami, wewe ni mwanamke ambaye una akili na mimi najua kutafuta. Tami?
Bosi, mimi sikatai wewe kuwa na hisia, na sijasema kwamba mimi hapa sikutaki kwa sababu hauko kama wengine. Hapana bosi. Lakini sasa mimi sikuwa tayari kabisa kuingia katika mahusiano na bosi wangu. Najua kabisa mahusiano na kazi, kazi itaharibika. Ni kweli, mimi nataka mwanaume wa kunioa. Nataka mwanaume ambaye tutaanza naye familia. Mambo ya kuhangaika na kuruka mimi nilishamaliza. Sasa hivi nataka nikae, nitulie. Sitaki mwanaume ambaye atakuwa anahangaika huku na kule. Mimi hizo mambo nimeshamaliza kitambo, Sebastian. Ndio maana mimi nikawa nataka nitulie kwanza, nitulize akili. Alafu baadaye nitachagua mwenyewe ni nani ambaye ninataka kuwa naye. Mbona unaniweka katika wakati mgumu Sebastian?
Mapenzi ndo yanayonisumbua Tami, mapenzi. Lakini sio kwamba nataka nikuweke katika wakati mgumu. Mimi nakupenda Sebastian, nimezidiwa na ubaa lako. Kila nikikaa, nikiwaza, nikila, nikinywa maji, nikilala na kukumbuka mama. Sasa kwa nini nisitetee kitu ambacho ninachojisikia? Tami, mimi najua kabisa mimi na wewe tunaendana. Mimi pia kama Sebastian tayari nimeshamaliza hayo yote yote ya ujanani. Mimi niko tayari kabisa kutulia. Huu upara unaouona katika akili yangu ni upara wa busara. Mimi naweza kabisa tukaishi vizuri tukiwa na familia yetu bila mimi kukusumbua kitu chochote, na hautojutia katika maisha yako. Nikubali Tami mama, nikubali mimi Sebastian, nikubali basi.
Boss, mi naona uende kwanza, nifanye biashara, alafu nitafikiria, nitakupatia jibu lako. Nimekusikia. Asante kwa kunifikiria na asante kwa kuniwaza kila wakati.
Shoga Kidawa, mambo, unaendeleaje rafiki yangu? Ukiniona tu Shanteli nimekuja hapa, jua kuna jambo. Mi hata sitaki kusema kimepanda kimeshuka, lakini tambua kwamba kuna jambo, na jambo hili sio jambo zuri. Ndo maana nimefika hapa, tuje tuongee, tujipange, inakuwaje. Kaja kanifuata yule mama ambaye bwana yake alikubaka.
Mama aache aanze kuniambia sijui mwambie rafiki yako aachane na mume. Ha, kwanza I was like, ha, huyu mama mwenda wazimu amechanganyikiwa ama kitu gani? Unajua yani kuna wanawake wengine hata aibu hawana. Yaani hata hatambui namna gani ambavyo mume wake amekusababishia machungu katika moyo wako. Rafiki yangu, tunahitaji tufanye jambo. Haya mambo inabidi yafike uko polisi. Maana isije ikatokea rafiki yangu yule mama akaja akakuzuru, kwa sababu siwezi kumwachia. Na unajua kabisa huyu mama yani anavyoendaenda, yani kama anatafuta mtu wa kumblame. Wakati hayo hayakuwa makosa yako, ulikuwa binti mdogo, lakini mume wake hakujali hata kama we ni binti mdogo. Inabidi tuende polisi kwa sababu hii tabia inatakiwa ikomeshwe. Huyu baba anaweza akaja akamfanyia tena mtu mwingine, mkiliacha tu likaenda. Inabidi afungwe kwa makosa yake. Kama Amina anavyotumikia makosa yake, ndivyo hata yeye inabidi atumikie makosa yake. Chantel rafiki yangu, unachokisema ni sawa. Huyu mama ni mwenda wazimu, anakuja kukufata niachane na mume wake. Mume gani? Mume ambaye alinisababishia machungu, eh? Aliondoa utoto wangu kwa sababu sikuwa hata kwenye level ya usichana. Utoto aliutoa, eh? Alinirusha stage ya usichana nikarukia umama kwa nguvu bila mimi kutaka, kwa hiari yangu. Alafu ananiambia nini? Anakwambia niachane na mume wake yule takataka. Sasa sikiliza nikwambie Chantel, bora umekuja mapema, twende. Mimi nataka nilimalize hili mapema kabisa. Tena huyu mzee asinichezee hata siku moja, mbakaji mkubwa huyu. Hehehe, rafiki yangu, sijakwambia hivyo ili uanze kupandisha pressure. Pressure haipandishiki. Unapopandisha pressure unawapa nafasi. Taratibu mama, tutasaidiana na haya mambo yataenda vizuri. Wewe ni rafiki yangu, sitokuacha hata siku moja na sitowaruhusu waweze kukunyanyasa. Twende tukayamalize haya, niko mimi na wewe, sawa? Hakuna jambo lolote ambalo litakalo kudhuru. Huyu baba inabidi akomeshwe. Wanaume kama wenye tabia kama hii ni wengi sana, na kwa ubaya zaidi mambo mengi huwaga yanaishia katika ngazi za familia, lakini wapo watoto wanabakwa mpaka na ndugu zao. Nani anasubutu kusema? Hakuna anayesubutu kusema, eh? Sasa sisi inabidi tukawe wa mfano kwa huyu baba, akatumikie kifungo chake. Tatizo Chantel, nilishaamua kuwasamehe na kwenda na maisha yangu. Nilimchukulia Ruthi kama baraka katika maisha yangu, na ndio maana sikutaka kuhangaika naye. Naona anaendelea kunifuatilia. Unajua, mtu unapoamua kuachana naye kwa mazuri, anaendelea kukufuatilia, ndipo unapopata hasira zaidi. Unajiuliza kwa nini huyu kenge anakuwa ananifuatilia, eh? Wakati mimi sina muda naye na wakati yeye ndo ambaye amenikosea. Hapa ndo ninapopata hasira na tumbo kufukuta. Twende rafiki yangu, wala hapa kazi leo hazifanyiki mpaka tulimalize hili swala. Otto, unajua kwa nini nimekuita hapa? Nimekuita hapa kwa sababu kaja mtoto wako, sijui ndo akasema ndo first born, sijui ndo vitu gani, sijui ndo mtoto wa kwanza wenyewe mnaita wazungu. Kaja hapa kasema, bwana, tafuta sehemu ya kukaa, wamekupatia mwezi mmoja, nyumba wameandikishwa na babu yao, babu yao kawapa mali ya urithi. Kwa hiyo mi nikaanza kujikomba hapo tena, kama unavyonijua Fatuma Kibadule huwaga sikawishi. Nikaanza kusema mi ndo mama mdogo, mimi ndo mke wa Otto na mimi nawapenda sana nawakubali sana. Nikaongea ongea pale, nikampanga nikampanga nikampanga, ili tusifukuzwe katika hii nyumba. Wacha nikupe ujanja, tafuta watoto wako Otto, tafuta watoto kula na kipofu simkamate mkono. Wale watoto kama wameshakabidhiwa hii nyumba, baba watakutoa. Kama uliwafukuza uliwanyanyasa katika hii nyumba, watakutoa. Tunaenda kwenye chumba kimoja, tukakae tuanze kuangaliana na huyo mwindi koko, aanze kunitolea tolea mimacho mimi. Sipo tayari Otto.
Yaani kweli baba ameamua kuwapatia watoto wangu urithi. Watoto wangu. Mimi Otto nipo, sijafa. Na amewapatia watoto wangu, akaninyima mimi. Fatuma Kibadule, umesema amekuja Jessica hapa akakwambia kwamba ametupa mwezi mmoja. Mtoto wangu ananipatia mwezi mmoja ndani ya nyumba ya baba yangu. Baba amenikosea sana, itabidi nisafiri niende nikamwone baba. Haiwezekani akampatia eti akawapatia Jessica na Josephine nyumba. Mimi nipo, Otto nipo, Ndani ya nyumba hii. Mtoto ananifukuza baba yake. Na haya yote ameyataka Happy. Happy ndo ambaye amenifanya nikanyang'anywa kila kitu, kwa sababu Happy asingewafukuza wale watoto, baba angepata wapi nguvu ya kuandikia mali? Angalia sasa, nimebaki mikono mitupu. Huyo Happy mwenyewe sio chochote, sio lolote, hakuna kitu chochote ambacho ameniletea katika maisha yangu zaidi ya nuksi tu. Itabidi ni muone baba. Fatuma Kibadule mama, asante kwa kuniambia.
Sasa sikiliza nikwambie Otto, hayo ndo maneno. Naenda kamwone baba yako. Lakini pia Otto nikwambie tunaenda wote. Kwa sababu baba mkwe atakapokuona una mke mpya, labda anaweza akabadilisha mawazo akakupatia urithi. Mimi nataka nimuone huyo baba mkwe, nikutane na baba mkwe. Kwa hiyo siku unapoenda niambie mimi nikanunue lile gauni la kwenda kuona baba mkwe, la kwenda kutolewa posa. Nalitaka lile gauni baba mkwe anione kama mtu mmoja hivi wa heshima. Sijakwambia uende ukajieleze sasa baba yako ukaenda kumpa CV yangu kwamba nilikuwa nafanya kazi Bahamedi, sijui nilikuwa nakata misebene, sijui nilikuwa, sijakwambia ukafanya hivyo. Mimi nataka nikamwone huyo baba yako, nataka nikampetipeti baba mkwe, yawezekana akaturudishia hii nyumba katika mikono yetu. Otto, huyu mwanamke nilikwambia mwanamke kisirani, mwanamke gani wewe anaangalia marumaru, macho yenyewe amekaa kama sijui mlinzi mwenyewe, mlinzi wa getini ambaye afungi macho muda wote, kazi kumwangalia jambazi anatokea wapi. Otto, wewe sijui unaokotaga wapi? Kwa nini hukuniona mimi Fatuma Kibadule miaka yote hiyo? Mtoto ulivyokuwa mzuri, mtoto laini eh?
Fatuma Kibadule, wacha kunichanganya na wewe. Mtoto laini wapi? Mtoto mgumu utasema umemeza matofali. Wacha kunichanganya wakati nafikiria vitu vya kiwanaume, kwa sababu hivi vitu hata wewe huwezi kufikiria namna ambavyo mimi nafikiria. Hebu niache kwanza. Otto, natakiwa nitulize akili, nijue namna gani ya kwenda kumuona yule mzee Grayson, kwa sababu mzee Grayson amenikosea sana mimi mtoto wake. Niko kijana peke yake, kijana mmoja tu, alafu anampatia mtoto wangu nyumba, watoto tena watoto wa kike anawapa urithi ambao ningetakiwa nipewe mimi baba yao, alafu nitafute mtoto wangu wa kiume ndipo nimrithishe. Anarithisha mali hawa wanawake ambao wanakuja kuolewa, waondoke na hii nyumba waende wakawaweke huko waume zao. Sitoruhusu.
Bwana we, unaharibu wewe. Nani kakwambia watoto wa kiume ndo wanarithi mali siku hizi? Mrithi anaweza kawa mtu yoyote yule, ili mradi awe na akili timamu. Babu we, kumbe umevurugwa, kumbe umevurundika. Sikiliza nikwambie wewe wote, ukienda na babako ukamwambia maneno hayo, na akwambia atakufukuza kama mwizi na hutopata kitu chochote. Nakwambia wewe umejalaana kumbe kwenye akili yako. Nilijua niko na mtu mzima mwenye akili timamu, kumbe hicho kichwa, kumbe umebeba kichwa cha familia, kichwa cha familia chenyewe hakieleweki. Usione kama nakutukana, mimi nakwambia vitu vya msingi. Hao watoto kama wana akili timamu, unafikiri babu yao angeacha kuwarithisha mali? Unaona babu yao akiacha kuwarithisha mali? Wewe kula na kipofu, watafute watoto wako uje ukae nao nyumbani kwako. Mimi Fatuma Kibadule wala hata sina shida. Mtoto wa mtu simbebi mgongoni, mtoto simfungi nepi, mtoto sina kazi naye anizuii kwenda kufanya mambo yangu. Nakaa naye wa kazi gani? Mimi namshangaa huyu cheupe dawa. Sijui alikuwa anakosana na watoto anawaambia na nini. Tatizo roho za ugwadu hizo. Yaani huyu takataka. He, huyu Amina anapenda kunisababishia matatizo. Yaani mimi Rehema sasa hivi nimeshaanza kufanya biashara zangu, mtaa mzima umeanza kunijua kwamba Rehema nimekuwa tajiri. Sasa hivi anataka nirudishe mjini. Mjini kulivyokuwa na vibaka, anataka sijui nani amemwambia akafanya matatizo huko aanze kufungwa. Yaani mimi nianze kwenda polisi sasa. Yaani wakati mwingine mama wakati anazaa sijui alikuwa wanenea watoto vitu gani. Kwa nini hakunena huyu Amina awe ni mtoto mpole, mtulivu? Mtoto amekuwa anahangaika tu. Yaani ni kama moto wa gesi. Amina amekuwa ni kunisababisha matatizo. Mara ng'ombe za watu waue, mara mtoto wa watu wamchimbie kwenye kishimo, mara sijui afanye hivi. Yaani ni kama kichaa, ni mwenda wazimu Amina. Yaani nikifika hapo polisi nitaomba kwanza polisi nimzabe makofi ili hasira yangu iishe. Inabidi niende mjini. Ameinama ameokota kidude, ameinama ameokota kidude, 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 kidude gani? Nimeokota kidude. Yaani baba mdogo amefungwa, hilo nilikidude nimeokota. Mama mdogo sasa hivi amekaa kwenye sasa lakini mbona wamemwekea choo kule kule? Mama mdogo anakunya kwenye ndoo. Sasa si anakunya kama tulivyokuwa kijijini na anakojoa huko huko.